Zangu Waislamu, jambo la kwanza na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ucha Mungu ndiyo asli ya mafanikio ya binadamu duniani mpaka akhera. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe kwa ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, ujumbe ambao tutapeana tunasema alaikum bil istighfar wat tauba fa innahu yuzilu lahamma wa dhiqan. Waislamu waumini wajitahidi sana kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zama hizi, warejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani leo kila mtu ukimshika ukizungumza naye yatakallama an hammihi wa dhiqihi, anazungumzia matarajio makubwa alionayo alafu afanikishe. Anazungumzia matatizo yake ya biashara, matatizo yake ya kazi, shughuli haziendi, mambo yamekwama, kila kitu kimeharibika. Yani kullu wahid, kila mmoja ukizungumza naye anakupa matatizo, anakupa shida. Watu leo wana misongo ya mawazo kulingana na hali ya maisha ya leo. Kila mmoja alalamika, maisha magumu, hali ngumu, dhiki zimezidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema ma farratna fil kitabi min shay, yani ndani ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kitu Allah hajaacha, kila jambo analohitajia mwanadamu Muislamu muumini ndani ya maisha yake, basi Allah amemwekea ndani ya Qur'ani. Inatakiwa yeye afate Qur'ani inamuelekeza nini, basi Allah anamsaidia ndani ya maisha yake. Leo pressure zimekuwa juu, watu wanakufa, wanahangaika, maradhi, wengine wana paralyze, biashara zinaharibika, mambo yanakwama, vitu haviendi, kila mtu analalamika. Tupite wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza nini ndani ya kitabu chake? Unzur fi ahdi Hasan bin Ali, katika zama za mjukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Hasan bin Ali, jaa rajulun, mtu mmoja alikuja kwa huyu kiongozi mwanazuoni huyu, yashtaki ilaihi, anamshitakia nini? Anamlalamikia dhiq alhaya, dhiq almaisha, maisha tabu, hela hakuna, biashara hazitoki, analalamika. Kama leo tunavyohangaika na kulalamika pia. Huyu bwana amekuja kwa Hasan, anamwambia bwana, biashara haziendi, mambo magumu bwana, shughuli zimekwama, nifanye nini? Qala lahu istaghfirillah. Imam Hasan anamwambia kamuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, shughuli zako zitaenda, kazi zako zitanyooka, dhiki yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondoshea. Istaghfirillah, kamuombe msamaha Allah. Na tunaambiwa kullu bani adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabin, yani kila binadamu afanya makosa, lakini mbora wa yule ayefanya makosa ni yule anamuomba msamaha Mwenyezi Mungu, anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu mtu wa kwanza anamshtakia Imam Hasani hali ya maisha, biashara haziendi, kazi zimesimama. Imam Hasani anamwambia istaghfirillah, muombe msamaha Mwenyezi Mungu jalla jalal. Jaa akhar, jaa rajulun akhar, mwingine akaja, yashtaki ilayhi alqahd wan-nadab, anamshtakia kijijini kwao, ndani ya mji wao ukame, ni wakati wa mvua, mvua hazinyeshi, matatizo, mimea haikui, mvua imetoka, ukame umetawala ndani ya mji. Wafanye nini hawa watu wa mji? Wafanye nini? Qala lahu astaghfirillah, na huyu anamwambia nenda kamuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanyeni wingi wa kusema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Na namuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa na madhambi ninayoyafahamu nisiyoyafahamu.
Hadha rajulu sani, huyu mtu wa pili anaambiwa na Imam Hasani, istaghfirillah, muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaa akhar, alipokuwa ameondoka huyu akaja mwingine tena, yashtaki ilaihi, anamshtakia hapati watoto, hazai, afanye vipi apate mtoto? Qala lahu astaghfirillah. Imam Hasan anamwambia muombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanafunzi waliokuwa ndani ya darasa ya Imam Hasani wakamuuliza watu watatu, huyu anashtakia maisha magumu, biashara hazitoki, hali ngumu, umemwambia akamuombe msamaha Mungu wake. Wa pili amekuja anakushtakia ukame, ndani ya mji wao hakuna mvua, maji yamekata, matatizo, umemwambia akamuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu watatu naye hapati mtoto, umemwambia na yeye aende akamtake msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii imekaaje ya Imam Hasani? Angalia majibu anayotoa ambayo yamo ndani ya surati Nuhun. Nabiyullahi Nuhun, mtume wa Allah, aliwaambia watu wake akasema nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidkum biamwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Hadhihi yani alajwiba. Nuhu aliwaambia watu wake, muombeni msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, takeni msamaha. Impact yake nini? Mkitaka msamaha kwa Mwenyezi Mungu nini kitatokea? Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani anasema yursili samaa alaikum midrara, atawaletea mvua yenye rutuba ambayo itaotesha mazao yenu, mtakunywa, mvua ambayo itaondoa ukame, mvua ambayo itawafariji kutokana na dhiki ya mimea, mazao hakuna, mvua itanyesha, mvua ambayo italeta neema kwa wanadamu kupitia istighfar. Halafu wayumdidkum biamwalin, Qur'ani inasema mkiwa mnafanya istighfari, unamuomba msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa ambayo unayafahamu na yale uyafahamu. Wayumdidkum biamwalin, Mwenyezi Mungu atawaongezea kipato ndani ya biashara zenu, ndani ya kazi zenu, ndani ya mipango yenu. Mwenyezi Mungu atawaongezea pesa, atawaongezea mali, atawapa fedha. Wayumdidkum biamwalin, nuridu izalu lhamma wa dhiqa alaish. Sababu za kuondoa dhiki tulizonazo ni istighfari. Tufanye wingi wa kumuomba istighfari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu wayaj'al lakum jannatin, Mwenyezi Mungu mkifanya istighfar mkamuomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atawapa mabustani ambayo yana mazao, yana matunda mbalimbali ya kila aina kwa sababu ya istighfar. Istighfar ya ayuha alikhwa, tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa kwa yale ambayo umeyafanya kutokana na huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Babullahi wasi'a, mlango wa Mwenyezi Mungu ni mpana sana. Unzur, hunaka rajul shab yani abada Allaha 20 aman, kijana mmoja amemwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala miaka 20, huwa fil ibada, yumo ndani ya ibada, anamwabudu Allah, anaswali, anasoma Qur'ani, anafanya dhikri, kila jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka yafanya. 20 aman, miaka 20. Thumma inqalaba ala wajhihi, alafu akageuka tena akaacha ile mambo ya ibada. Thumma asahu 20 aman, halafu akaanza kufanya maasi tena miaka 20. Miaka 20 kwenye toa ya Allah, alafu miaka 20 anamuasi Allah. Fa yawman min al-ayyam akhadha al-mir'a, siku moja huyu kijana kachukua kioo anajiangalia, anakuta katika baadhi ya ndevu zake mvi zimeanza kutoka. Qal, huyu kijana anasema, anamnadia Allah, ya Rabbi ata'tuka 20 aman, Nimekutii miaka 20, nilikuwa nakutii Mungu wangu, kila ambalo umeamrisha mimi nafanya, nafanya sadaka, nafanya sala, nafanya dhikri, kila kitu nakifanya kwa ajili ya kukutii wewe Allah. Thumma asaituka 20 ama, halafu Mungu wangu nimekuasi miaka 20 tena, miaka 20 tena nimekuasi. Fahal taqbaluni idha raja'tu ilayka, nikirudi kwako Mungu wangu utanipokea, utanikubali Mungu wangu? Huyu mja anaongea na Mungu wake. Fahal taqbaluni idha raja'tu ilayka, Mungu wangu nikirudi kwako. Tukakupuuza Bwana, fa amahannaka, tukakupuuza. Fa in raja'ta ilaina qabilnaka, kama utarudi kwetu tunakupokea. Angalia mlango wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kila mwenye madhambi ya kila aina Allah anasema anampokea. Ndo akasema katika hadithi al-Qudusi, ya ibna adama, e mwanadamu, lau balaghat dhunubuka anana as-samaa, laiti makosa yako ufanye makosa ndani ya dunia hii yafike anga la mbingu kule juu, makosa yako yote yafike mpaka juu kule. Thumma astaghfartani, halafu Mwenyezi Mungu anasema ukanitaka msamaha mimi Mungu wako, ghafartu laka wala ubali, na kusamehe mimi Mungu wako halafu sijali, yani nakusamehe tu. Binadamu unaweza ukamkosea ukamtaka msamaha akakusamehe, lakini bado ana kitu ndani ya moyo wake. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukifanya makosa ukamuomba msamaha Mungu wako, ukamuomba msamaha Mola wako, Mola yupi? Alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka, Allah ambaye ndo kakuumba wewe uliokaa hapo, amekutengeneza vizuri fasawaka faadalaka, kila kiungo kimekaa mahala pake. Huyo Allah ukimuomba msamaha Allah anakusamehe. Tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu laila Allah yanzil ila samai dunya wa yunad, kila usiku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka katika anga la dunia hiyo, alafu ananadi, yunadi, anawaita binadamu, aina sail, waombaji wa matatizo yao wako wapi? Ni wapi wanachokihitaji? Aina almustaghfir fa aghfir la, wako wapi wanaomba msamaha kwa makosa walioyafanya ili ni wasamehe. Mwenyezi Mungu ananadi, watu wamelala, watu wanakoroma, Allah ananadi, anawatafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unzur ya akhi fillah, angalia ndugu yangu Muislamu, rajulun wahid sheikhun kabir, mtu mzee anakuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waqad saqata hajibahu ala ainaihi, mashavu yameporomoka, mashavu yake yule mzee, mashavu yamemporomoka, ina maana amezeeka huyu mzee, kazeeka. Anakuja kwa Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anakuja anamueleza nini? Anamueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam,
Mdanganyifu sana katika maisha yake, amewadanganya wengi, amewahadaa wengi. Ndiyo mie niliyo hapa mbele yako, tena fajirun, ni muovu sana mie niliyo mbele yako hapa ya Rasulallah. Rajulun ghadirun wa fajir, law qusimat dhunubahu ala ahli al-ardi la awbaqathum, laiti madhambi yangu ya Rasulallah nilionayo, makosa niliyoyafanya ndani ya dunia hii, wakigawiwa wanadamu wote, kila mwanadamu apewe makosa niliyoyafanya mimi, basi hayo makosa niliyoyafanya yatawaangamiza hao wanadamu. Hal lahu min tauba ya Rasulallah, je, nikitaka kurudi kwa Mwenyezi Mungu kumwomba msamaha, kurejea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu atanikubali? Hal lahu min tauba ya Rasulallah, hal lahu min tauba ya Rasul. Qala lah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, atashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammad rasulullah, unamkubali Allah mmoja na unanikubali mimi kwamba ni mtume wa Allah? Qala na'am.
Yule bwana akasema ndiyo, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu annaka rasulallah. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia huyu bwana, idhhab qad ghafara Allahu ghadaratuka wa fajaratuka, basi ondoka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makosa yako yale, madhambi yako, udanganyifu wako, uovu wako wote Allah amekuondolea. Fakharaja rajulun yuhallil wa yukabbir, huyu bwana anatoka mbele ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yuhallil wa yukabbir, anaonesha furaha. Hakutarajia mtu ana madhambi mengi, ana makosa mengi, anaweza kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamsomea aya iliyomo ndani ya Qur'ani, illa man taba, yule atayetubu kwa Mwenyezi Mungu akarejea kwa Mwenyezi Mungu akaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu, wa amila amalan saliha, alafu akafanya matendo mazuri ya kumpendezesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafanya sala, akafanya dhikri, akasoma Qur'ani, akasaidia wajane ambao hawajiwezi, akasaidia mayatima, akasaidia wanyonge ambao hawajiwezi ndani ya dunia hii. Faulaika, hao watu wataokuwa na sifa hizo, yubaddilu Allahu sayiatihim hasanati, Mwenyezi Mungu yale makosa walioyafanya anawabadilishia yanakuwa mema. Yani ukirejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukamwomba msamaha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wa yaqini, ukarejea kwake, ukamwomba istighfari Allah, yale makosa uliyoyafanya Allah yubaddilu, Mwenyezi Mungu anayabadilisha yale makosa yanakuwa ni mema. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuendelee kumwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia iwe ni sababu dhiki zetu, ugumu wa maisha, matatizo ndani ya familia zetu, matatizo makazini, Mwenyezi Mungu aweze kutuondoshea.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.